Usiache nini? Na walimu wangu pia wanaandamia kukosa. Yes. Kwa mara yangu ya kwanza kabisa nikawa monitor darasa la ngapi? Wangapi wametokea Dar es Salaam hapa? Waliotokea Dar es Salaam tunyoshe mikono, nimuulize swali, Dar es Salaam sehemu gani? Chagua marafiki. Sio kila rafiki unakuwa naye karibu. Marafiki wengine wewe unakuwa ni liability, yani kwao ni liability. Ndio. Au unakuwa na rafiki ambaye hakusaidii chochote. Kwa lazima uchague rafiki ambaye amekuzidi kampuni kumiliki magari.
Wewe unasema nikaajiriwe, utaenda kuajiriwa na rafiki yako, uwe dereva wako. Sasa ikatae kwamba kuanzia leo naenda kuwa daktari nikamiliki hospitali yangu, naenda kuwa mwalimu nikamiliki shule yangu.
Tumeelewana? Wangapi wanaamini kila mtihani ukija yeye anafaulu? Kuna mbinu za kumuini zimeandikwa huko. Namna ya kumuini ndio muhimu. Sababu kama ni mimi, hata ni mimi, wewe unapata zero. Ukiwa unakuja kwangu, nakupisha tu bwana, tafuta wazee wenzio. Kwa kuna namna ya kumuini mtu ambaye anafanya vizuri darasani. Si ndio? Lakini hichi kitabu pia kinafundisha umuhimu wa kuappreciate. Si ndio? Mbinu mojawapo ya kumuini mtu ambaye anafaulu darasani, muonyeshe kwamba anafanya vizuri, mpongeze. Je, mnapongezana mtu akifanya vizuri nyie? Safi kabisa. Kwa hiyo hiyo ni mbinu mojawapo imeandikwa huko ya kumuini mtu aliyekuzidi. Unawezekana uko hapa una ndoto za kuja kuwa rais wa jamhuri.